Chiri, uko vizuri?
Niko vizuri, niambie ndugu yangu.
Safi kabisa. Maendeleo yanasemaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani haswa?
Jambo la kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mchezo ulianza vizuri na umeisha salama, lakini binafsi sikutegemea kama mchezo utakuwa tough sana, sikutegemea kama mchezo utakuwa mgumu. Nafikiri vijana wametoka Arusha walijua nini ambacho wanakuja kukitafuta. Kitu ambacho kimenivutia kwa hii timu ni kwamba wamecheza kwa nidhamu kubwa sana. Yaani kile ambacho sikifikiria katika masikio yangu, katika akili yangu, katika brain yangu, binafsi kuwaona vijana ambao wako championship wanakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans wakiwa watulivu, wakiwa na utulivu mkubwa, lakini sio utulivu tu, nidhamu ya hali ya juu. Yaani wamekuja hali ya kuwa wakijua kabisa akina Zoa Pacome, akina Max Nzengeli ni daraja la juu kuliko wao. Kwa hiyo waliwaheshimu sana, walitengeneza nidhamu kubwa, na ndio maana leo umeona Dar es Salaam Young Africans namna tulivyo struggle kutafuta pointi tatu. Lakini all in all kwamba tumepata pointi tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini binafsi naamini kabisa sio wao tu, hata sisi tumeumia kwa hiki ambacho tumekuja kipata, kwa sababu hatukutegemea. Tulijua sisi tunakuja kuvuna kama zile unapiga goli 7, goli 6, goli 8, lakini tuseme tu kitu kimoja, asiyeshukuru kidogo hata ukimpa kikubwa aweze kushukuru. Tunashukuru kwa hichi ambacho tumekipata, tumepata pointi tatu, tunasogea mbele.
Matokeo ya leo yamewasurprise kiasi hicho?
Surprise lazima iwepo. Yaani binafsi sikutegemea kama sisi hapa tutakuja kuwapiga goli nyingi, goli chache. Yaani mimi akili yangu kabisa sikutegemea kabisa yani kutoka na huyu hapa kwa goli moja. Akili yangu yani nimetoka nyumbani nilijua kabisa moja kwa moja tunakuja kushinda goli 3, goli 4 mpaka goli 5. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea lazima tukubali. Asiyekubali kushukuru kidogo, ina maana hata ukimpa kikubwa hawezi kufanya nini? Kushukuru. Sisi tulihitaji kushinda. Yaani ndio jambo la msingi. Haya mambo ya magoli 3, magoli 4 kuendelea juu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe kudura zake akupangia upate goli nyingi utapata. Lakini leo tulichokipata sisi ni kwamba tunashukuru tumesogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na bado tupo kwenye mashindano, vijana wametoka. Lakini nimefuatilia hapo ndani, nimesikia walishawahi kuwapiga watu wa kwenye ligi kuu wengi tu. Kwa hiyo hata mimi niliogopa, lakini surprise ya kutosha sana wametupa. Yaani mchezo mzuri well done kwao. Hata kocha wao nafikiri ni mzuri, lakini pia wamejitahidi kutafuta wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kupambana na yoyote yule. Mimi binafsi nikwambie tu kitu kimoja, hawa watoto unaoona humu ndani kama wangepambana na wale ambao wanashikilia kesi ya Damaro, maana yake ni kwamba leo tungehesabu mengine. Yaani sio moja. Yaani hawa watoto wangeshinda mpaka goli 2 mpaka 3.
Kwa kumaanisha nini Machiri?
Kumaanisha ni vile vile kwa sababu kama watu wanakuwa wako bize na kesi ya Damaro kama wao ndo idara ya uhamiaji na wakaacha vitu vya msingi kwenda kufuatilia vitu vya msingi, mwisho wa siku wanakwenda kushona vijora. Umeelewa vizuri? Yaani hii adhabu itaendelea kuwapata. Umeelewa vizuri? Kumkataa Mtanzania halisi aliyezaliwa ndani ya Tanzania. Hii ni adhabu kubwa ambayo wanaipata na bado wataendelea kutoa draw. Lakini yote kwa yote pia nimegundua kitu kimoja, Simba wanapitia yote kwa sababu ya laana ambazo wamezipata kutoka pia kwa mchezaji wao. Yule wanamuita Lebase nani, wanamuita Gwe. Gwe. Ile Lebase Gwe ni laana kubwa ambayo amewaachia Simba Sports Club, kwa sababu ni kijana ambaye ametoka kwao akijua kabisa nini ambacho anakuja kukifanya ndani ya nchi ya Tanzania. Sio utamaduni wao unajulikana na unafahamika. Wakiingia uwanjani haijalishi mtoto wa kiume yuko namna gani, haijalishi mtoto wa kiume rijali namna gani, lazima avae shanga kiunoni, sio? Kwa hiyo wanachokifanya Simba Sports Club, laana itaendelea kuwatafuna kwa sababu wameenda kutoa utamaduni wa kijana ambaye alikuwa ametoka nao nyumbani kwake. Hata timu ya taifa wakicheza, wao utamaduni wao ni kuvaa shanga. Kwa hiyo mwisho wa siku wamekuja ndani ya nchi ya Tanzania, Simba kwa sababu ya maneno ya makelele ya mashabiki na wachambuzi, ikabidi wamkataze kijana kuvaa nini? Shanga. Kama wanataka kufaulu katika hili, kama wanataka Simba kufaulu katika hili na kijana arudi kwenye ubora wake, awe yule Gueye ambaye tunamfahamu, lazima watumie vitu hivi. Jambo la kwanza ni kumuomba msamaha kijana, lakini jambo la pili ni kumrudishia kijana shanga zake aendelee kuvaa uwanjani.
Kwani Machiri unataka kusema kijana siku hizi hazivai?
Damwana, ngoja nikwambie kitu kimoja, umekuwa na kigumizi, kwani nimekugusa nini? Wewe ni Simba FC nini? Mbona kama nimekugusa hivi? Maana hata maswali yako yamekuwa kidogo.
Wewe umeulizia swala la ndani kabisa, ni swala nyeti la mtu.
Naam. Hilo ngoja nikwambie kitu kimoja. Yeye kama alijua madada zetu Tanzania labda wakimuona mtu amevaa ile pale ndo anampenda, amekosea. Nafikiri angebaki tu kwenye utamaduni wao. Lakini mimi ni washauri tu Simba, kama wanataka Gueye arudi kwenye ubora, wahakikishe Gueye wanamrudishia shanga zake na wanamuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya.
Jeremia Buba siku hii ya leo ameanza.
Naam. Jeremia Bube, kwanza ni muombe Mwenyezi Mungu ampatie afya njema, kwa sababu umemwona alikuwa katika kiwango bora, lakini mpira kugusana ni kitu cha kawaida. Mpira sio mchezo wa kusema labda unacheza portable kwamba kila mtu anafanya anachokitaka. Kwamba imetokea mistake ni kwamba ameenda kuumia, nafikiri ni kifundo cha mguu.
Ile enka za mguu sisi tulicheza mpira tunajua madhara yake, lakini Mwenyezi Mungu amjalie apone haraka na arudi katika ubora wake. Ni mchezaji mzuri sana ambaye tunasema tumepata mchezaji ambaye bado anaendelea kujifunza kupitia makocha ambao amewakuta, kwa sababu ametoka kwa makocha wengine na amekuja kwa kocha mwingine. Umeelewa vizuri? Ametoka huko kwao akifundishwa na watu wengine, amekuja kwenye utamaduni mwingine. Ana vitu vingi sana vya kuadapt ndani ya nchi, vyakula, lakini ukiangalia pia hata kuangalia mifumo ya wachezaji, ukiangalia namna ya kuzoeana na wenzake katika uongeaji na vitu vingi, lakini pia hata katika mifumo ya mwalimu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunamuona sasa hivi, mwanzo aliswago, lakini sasa hivi akiingia kuna kitu kikubwa na anakionyesha. Leo alikuwa katika kiwango bora sana. Yaani mimi binafsi niseme tu kama angeendelea kumaliza mpaka mwisho, huenda pia hata man of the match ingemdondokea. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu hakupanga. Umeelewa vizuri? Mpira ni ushindani. Umeelewa? Sio, mnaelewa vizuri? Mpira ni ushindani, unapokuja lazima mshindane. Kila mtu anataka kitu chake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akukataza katika hili. Anasema Mwenyezi Mungu anasema bana, audhu billahi minash shaitani rajim, anasema falyatanafasul mutanafisun, basi washindane wenye kushindana katika neema ya Mwenyezi Mungu. Neema yetu sisi mashabiki na timu, siku zote mnapokutana uwanjani katika kushindana kwenu, mnatafuta pointi tatu, ndio kitu cha msingi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo kilichopatikana hapo pointi tatu muhimu ambazo tulikuwa tunazihitaji tumezipata, na tunasogea tunaondoka kwenda kumtafuta mwingine. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu atukutanishe na yule mtu wetu, hata katika FA, muungano tukikutana, ligi, yani tuje tukutane kote ili kieleweke.
Kesho anacheza.
Naam.
Kesho anacheza na Dodoma.
Na nani? Dodoma, si ndio? Yuko Arusha. Mimi namshangaa kwa nini kaendelea kubaki Arusha? Uwanja ambao anajua kabisa nyota yake haing'ai pale. Kwa nini kaendelea kubaki Arusha? Au anaomba mvua zinyeshe game lirushwe? Safari hii mimi niwaambie tu TFF na bodi ya ligi, iwe isiwe anavyotaka Simba ndio ifanyike. Yaani kama mvua itanyesha Arusha hiyo kesho, basi kama ikuchezwa itagairishwa hiyo mechi asubuhi, lazima ifanye nini? Ichezwe ieleweke. Lakini mimi nawaamini Dodoma. Umeelewa vizuri, lakini pia sibezi kikosi cha Simba. Mimi nawaamini Simba na nawaamini Dodoma katika uchezaji wao. Lakini binafsi kabisa niseme tu ukweli, Dodoma kwa ile toto football wanaoicheza, Simba hatoki Arusha. Kwa sababu kwanza Simba ana nuksi na uwanja wa Arusha. Kwa nini anang'ang'ania? Sasa angetafuta hivi, yani kweli haki ya Mungu mimi nikwambie tu ukweli. Iko hivi. Yule kiongozi alioendesha press juzi, sitaki kumtaja jina maana siku hizi wana tabia ya kufungia fungia, hata kwenye utani wao wanafungia fungia. Yule kiongozi yule ndio huyo huyo kiongozi aliowaita viongozi wa Simba waende wakapimwe afya ya akili, si ndio yeye? Lakini mwisho wa siku huyo huyo anaenda kuendesha mikutano yao, huyo huyo anaenda kufungua kesi ya Damaro, huyo huyo yani ndio sasa hivi wanamwamini kuliko vitu vingine. Juzi amesimama pale anakwambia anambeza Jeruti kwa usajili kufanya wewe sio na nini. Mbona hajazungumzia gari tano alizotoa Jeruti kwa wachezaji wake? Sio mnanielewa? Yaani Jeruti kafanya mambo makubwa kuliko hata huyo anemtegemea. Lakini mwisho wa siku Jeruti anaonekana hafai. Alipotoa zile gari tano zile, si Harrier si nini, amezitoa kwa wachezaji, hawakuoji katika ile press yao kwamba Jeruti kumbe ulitoa magari na nini, tunashukuru katika hilo. Lakini mimi niseme kitu kimoja, ndani ya Arusha Simba Sports Club kwa uwanja ule, swala la yeye kutoka katika ule uwanja hilo alipo, lazima afungwe. Yani lazima afungwe kwa namna yote ile. Na mimi nasafiri leo hii usiku naelekea Arusha. Yani kwa namna yote na kwa kipengele ambacho nimepewa na Dar es Salaam Young Africans kucheza mechi za Simba zote. Eh bwana, dua zangu zote naenda kuzidondosha Arusha. Kesho mimi niko Arusha. Si mnaelewa vizuri? Kesho mimi niko Arusha kuhakikisha Simba anapoteza mchezo wake. Hiyo yani anataka anapoteza, ataki anapoteza. Vyovyote atakavyokuwa. Yaani kidua, kiuchawi, kikuruani, kinini, kurujuani kama wenyewe wanavyosema na nini. Vyovyote atakavyokuwa lazima mimi Simba aende akadondoshe hiyo mechi.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante sana, niwaambie tu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Hiki ni kipindi chetu cha kulipa ada za wanachama, lakini pia ni kipindi cha kuongeza wanachama. Lengo la Yanga kuwa na idadi ya wanachama wasiopungua milioni 1 ili tukakamilishe kile ambacho tunakihitaji, kuwa na timu bora, kuwa na timu nzuri. Lazima tukate kadi za wanachama na lazima tusajili wanachama wapya. Asanteni.